Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo: ukatili na unyanyasaji wa kingono marufuku. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa. Watoto wa Syria wana haki ya kuishi kama watoto wa mataifa mengine. Na watu milioni 7 kutokuwa na uhakika wa chakula huko Sudani Kusini, lasema shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Karibu tuwe sote, usibanduke. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 13 Machi mwaka 2018, na kukaribisha kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Tuanze basi habari zetu. Ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kuhusu hatua za ulinzi dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kingono imetolewa leo ikiainisha hatua zilizochukuliwa na nani waliohusika katika juhudi za kukomesha hali hiyo. Siraj Kalyango ana maelezo zaidi.
Ripoti hiyo ya mtazamo mpya unaochukuliwa na Umoja wa Mataifa kukomesha uhalifu huo imejumuisha taarifa za madai ya ukatili huo unaodaiwa kufanywa na operesheni za ulinzi wa amani na operesheni zingine za kisiasa, mashirika ya Umoja wa Mataifa na vikosi vya kimataifa visivyo vya Umoja wa Mataifa ambavyo vimeruhusiwa kulinda amani na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Inajumuisha matukio ya kuanzia Januari mosi hadi Disemba 31 mwaka 2017. Ripoti inasema kumekuwa na jumla ya madai 138 ya ukatili na unyanyasaji wa kingono mwaka 2017. Madai 62 ni dhidi ya operesheni 10 za ulinzi wa amani na moja ya operesheni za masuala ya kisiasa, huku madai 41 yakihusisha wanajeshi 101, madai 10 yakihusisha polisi 23 na madai 11 yakihusisha wafanyakazi wa kiraia wa Umoja wa Mataifa. Pia madai 75 kati ya 138 yanahusisha mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa ambayo ni la kuhudumia wakimbizi UNHCR, la uhamiaji IOM, la kuhudumia watoto UNICEF, la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, la idadi ya watu UNFPA, la mpango wa chakula WFP, UN Women, OCHA, UNIPOS na 25 kati ya madai hayo 75 yanahusu mashirika ambayo ni wadau wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umesisitiza kwamba ukatili huo hauwezi kuvumiliwa na hatua madhubuti zinaendelea kuchukuliwa, ikiwemo sheria kushika mkondo wake kwa watakaothibitishwa kuhusika, na visa vingi bado vinaendelea kuchunguzwa.
Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa leo limekuwa na kikao mahususi kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu, hususan haki za watoto nchini Syria. Maelezo kamili anakuletea Selina Cherobon.
Akihutubia kikao hicho mjini Geneva, Uswisi, mratibu wa Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya kibinadamu nchini Syria, Panos Moumtzis, amesema kutwa kucha watoto wa Syria hususan eneo la Ghouta Mashariki sasa wanakabiliwa na mmiminiko wa makombora. Amesema baada ya miaka 5 ya kuishi kwenye eneo lililozingirwa, sasa wanaishi kwenye mahandaki yaliyojaa kupindukia bila kufahamu kesho yao itakuwa vipi. Bwana Moumtzis amesema maelfu wengine wakiwa wameuawa katika mzozo huo wa Syria. Kwa wale waliokwepa makombora, kiwewe cha kisaikolojia kitadumu kwenye fikra za watoto hao wakati wote wa uhai wao. Mratibu huyo wa masuala ya kibinadamu Syria baadaye alizungumza na waandishi wa habari akifafanua kuwa
We often talk about numbers, but having spoken to a lot of these families, having spoken to mothers who lost their children, I can tell you behind each of the stories, there is clearly, each of the stories, there is clearly
Mara nyingi tunazungumzia takwimu, lakini baada ya kuzungumza na hizi familia na wanawake waliopoteza watoto wao, naweza kuambia kuwa nyuma ya kila takwimu hizi za kusikitisha kuna simulizi za kutisha na za machungu ambazo familia hizi hivi sasa zinapitia.
each of these grim statistics, there is a tragic story that every family goes through at this very moment.
Nchini Syria, zaidi ya mashambulio 100 ya aina hiyo yamefanyika kwa mwaka mmoja pekee na hakuna dalili za kumalizika.
And if there is any one message we had from the Council today, is a message of enough is enough.
Na kama kuna ujumbe wowote kutoka kwenye baraza hii leo ni kwamba sasa yatosha.
We find that we have no more words to describe the extreme situation.
Tumeona kuwa hatuna maneno zaidi ya kueleza hali mbaya ilivyo.
There is no justification for attacks on children.
Hakuna lolote la kuhalalisha mashambulizi dhidi ya watoto au watu kufariki dunia kwa kukosa huduma ya afya iliyo umbali wa maili moja tu kutoka eneo walipo.
There is no justification for people dying because they cannot get medical care, which is available just a few miles down the road.
Na punde basi tunakuletea habari kutoka mashinani. Tutaelekea huko nchini Tanzania ambako tunakutana na Khadija Ramadhani, msichana wa shule ya msingi Kiwanja cha Ndege iliyopo manispaa ya Morogoro. Baki nami.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunasonga mbele na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York, Marekani, kupitia YouTube chaneli yetu UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Zaidi ya watu milioni 7 nchini Sudani Kusini, sawa na theluthi mbili ya watu wote nchini humo, huenda wakabiliwa na hali mbaya ya uhakika wa chakula katika miezi michache ijayo kusipopatikana misaada ya kibinadamu. Flora Nducha na taarifa kamili.
Onyo hilo limetolewa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP ambalo sasa lina haha kupata fedha za kutosha ili kutoa msaada kwa watu hao. Hati Sudani Kusini, mtoto Nyadande Kuonyi mwenye umri wa miaka 4 analia wakati anapimwa utapiamlo. Akiwa na babu na bibi yake walikimbia huko Bentiu mwaka 2016. Baba yake alifariki dunia kabla hajazaliwa na mama yake kwa sasa hayupo. Hivi sasa kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula, watu wamegeukia kula mianzi na matunda mwitu. Minepuski Luok ana umri wa miaka 8 tu. Anasema, nimekuja hapa kula mianzi hii kwa sababu hatuna chakula. Maelfu ya wakimbizi wa Sudani Kusini wanaendelea kumiminika katika nchi jirani ikiwemo Kenya, ambako kambi ya Kakuma inahifadhi zaidi ya wakimbizi 106,000 kutoka Sudani Kusini. WFP inawapa msaada wa chakula wanapopokelewa tu, kama anavyofafanua Martin Karimi, msemaji wa shirika hilo nchini Kenya.
We're getting about 1,000 people coming in every month.
Tunapokea takriban watu elfu moja kila mwezi.
When they arrive here, the World Food Program is giving them a hot meal before they get allocated a piece of land where they continue receiving food rations as well as cash transfers from the World Food Program.
Wanapowasili, WFP inawapa mlo wa moto kabla hawajapewa vipande vya ardhi ambako wataendelea kupokea mgao wa chakula pamoja na fedha taslim kutoka WFP.
Na sasa basi umewadia wakati wa habari kutoka mashinani. Namleta kwenu Khadija Ramadhani, msichana wa shule ya msingi Kiwanja cha Ndege iliyopo manispaa ya Morogoro. Yeye anazungumzia masuala ya nani basi kama mama.
Ninavyojua mimi, mwanamke yani ndio ana upeo mkubwa katika familia. Kwa familia nyingi unakuta mwanamke ndio anainua familia yake. Mwanaume anaweza asiache hela matumizi, mwanamke anaweza akafanya biashara zake na akapata hela akasomesha watoto zake. Kama familia nyingi za sasa hivi, mtoto akimwambia baba naomba hela ya shule, baba anakataa, ila mama anamuonea huruma sana yule mtoto na kumpa hela ya shule ili aende akatumie, kwa sababu yeye anajua uchungu wa ule mtoto. Baba hawezi akajua ule uchungu wa mtoto. Baba kwa sababu yeye amempa tu mwanamke mimba, amezaa, ajui yule mwanamke alichokipata. Anaona tu kazaa mtoto, anaitwa tu baba ndo anafurahi.
Na kwa taarifa hiyo basi kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena wakati mwingine kwa taarifa nyingine, lakini pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kwa sasa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.